Tunatarajia kuwa na wapiga kura 628,715, 628,715. Kati ya hao wanaume ni 312,850 na wanawake ni 315,865. Kwa hiyo hawa ndio wapiga kura tunaowatarajia siku ya tarehe 27 Novemba 2024, na hao ndio waliopo kwenye madaftari yetu baada ya michakato yote ikiwemo kuwawekea mapingamizi wale waliojiandikisha. Hawa ndio waliobaki kwenye madaftari yetu, na watu hawa wanaenda kupiga kura kupata viongozi wao wanaotoka kwenye jumla ya vyama vya siasa 14. Tukumbuke kwamba tuna vyama vile vyenye usajili wa kudumu 19, na mnakumbuka vyama vyote 19 vilichukua fomu, vyama vitano havikurejesha. Sasa tunapoenda tarehe 27, hawa tunaoenda kuwapigia kura wanatokana na vyama 14 vya kisiasa. Kwa nafasi ya wenyeviti wa mitaa, jumla ya wagombea 326 watashiriki. Jumla ya wagombea 326 watashiriki. Kwa upande wa wajumbe, tuna wajumbe mchanganyiko na wajumbe kundi la wanawake, ambapo jumla ya wajumbe mchanganyiko watakaogombea ni 799, wakati wajumbe wanawake ni 458. Katika mtaa wa Mwangaza, katika kundi hili la wajumbe mchanganyiko, tulikuwa na mjumbe mmoja Bwana Christian Chawene kutoka Chama cha Mapinduzi. Mnamo tarehe 11 Novemba 2024, baada ya uteuzi kufanyika, alikutwa na umauti. Kwa hiyo kwenye nafasi ya wajumbe mchanganyiko kwenye mtaa huu wa Mwangaza, kwa mujibu wa kanuni zetu za uchaguzi wa mamlaka za serikali za mitaa ngazi ya mitaa katika mamlaka za miji, kanuni namba 21 kifungu kidogo cha pili, naomba ninukuu: endapo baada ya uteuzi kufanyika mgombea wa nafasi ya ujumbe wa kamati ya mtaa atafariki, msimamizi msaidizi wa uchaguzi ataahirisha uchaguzi wa nafasi hiyo, na chama cha siasa kilichotoa mgombea aliyefariki kinaweza kuwasilisha jina la mwombaji mwingine ndani ya siku 40 tangu kuahirishwa kwa uchaguzi ili hatua za uteuzi wa mwombaji huyo zifanyike. Kwa maana hiyo, nafasi ya wenyeviti wa wajumbe mchanganyiko katika mtaa wa Mwangaza unakuwa umeahirishwa kutokana na kanuni hii na uchaguzi utafanyika ndani ya siku 40. Ndio maana kwenye wajumbe mchanganyiko tunaona kwamba tutafanya kwenye mitaa 221 kati ya mitaa 222. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Tunaomba sana muwakumbushe wagombea wenu wajizuie kutoa maneno yanayolenga uvunjifu wa amani au kuchochea vurugu. Kutumia rushwa. Mbili, kutumia rushwa.
Wajibu wenu ni kuwaelimisha wananchi ubaya wa rushwa. Vinginevyo wananchi wanaweza kuwachagua viongozi wenye kupatikana kwa njia za rushwa ambao baadaye watakuwa kikwazo hata shughuli zenu za kisiasa. Kwamba ni wajibu wenu kama viongozi wa vyama vya kisiasa kuwaelimisha wananchi ubaya wa rushwa. Sote tunafahamu kwamba uchaguzi unafanyika ndani ya miaka 5 mara moja. Maana yake ni kwamba ikishapita miaka 5 tukipata kiongozi mbaya, maana yake tunajiandaa kuvumilia ubaya wake ndani ya miaka 5. Lakini tukifanya juhudi zetu za kupata viongozi wazuri, maana yake tutafaidi matunda yake ndani ya miaka Mitano. Kwa hiyo kama serikali inaleta fedha kwa ajili ya kuendeleza wananchi, kwa ajili ya kuboresha maisha yetu, kama tuna viongozi wazuri, maana yake zile fedha zitatumika vizuri zikisimamiwa vizuri na viongozi wa hao utakaowachagua. Lakini kama tutachagua vibaya, maana yake ni kwamba hata serikali ifanyeje, au sio serikali tu, hata michango mtakayohamasisha katika mitaa yenu itaishia matumboni mwa hao viongozi ambao tutakuwa tumewachagua. Kwa hiyo ni la msingi sana hili. Na la mwisho, kujenga na kulinda haki, uhuru, amani, maendeleo, utulivu, heshima, maadili na umoja. Haya mambo ni ya msingi pia, kwamba palipo na amani, utulivu, maendeleo yatapatikana.